Kwamba leo naenda kuwaonyesha sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mapato, sio pato moja, sio pato moja leo afu jingine tena, mapato ya mafungu mafungu. Nataka nikuonyeshe Forsage ni kazi yako, Forsage ni ajira yako, Forsage ni biashara yako. Kwa hiyo inapaswa kukulipa mshahara, inapaswa kukupa saving ambayo ni kwa ajili ya huffing, inapaswa kukupa hela ya kuupgrade. Sasa kama Forsage yako haikupi hela ya kusafiria kwenda kufanya mikutano, haikupi hela ya kutumia, haikupi hela ya kusave wallet yako nyeupe, na haikupi hela ya kuupgrade, jua bado kuna kosa ambalo uko unafanya. Yaani unahitaji kuupgrade game yako. Kwa hiyo kama hii ni kazi ambayo umeamua kuipa, basi hakikisha unaitumia kisawasawa. Na nitakuonyesha namna nzuri ambayo unaweza ukaitumia hii program kisawasawa na ukaweza kutengeneza pesa nyingi na ukishatengeneza pesa nyingi ukazitumia. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimefundishwa na wataalamu wa masuala ya networking. Mimi sio siri, haya mambo nilikuwa siyajui kabisa. Yaani nilikuwa siyajui, sijui training yoyote, lakini lazima nijifunze. Sasa kiongozi Juma ambaye anaheshimika sana, amewafundisha wengi, aliniambia kitu kimoja, good luck. Mafanikio ya biashara yako na anguko la biashara yako lipo katika listi yako, listi ya watu wako, ya watu wako. Yaani hii listi ndio inaweza ikawa ni amko la biashara yako au anguko la biashara yako. Hii listi ya watu wako. Je, una listi? Je, una daftari ambalo umeandika plani yako? Je, una target? Wewe unataka kutoa bidhaa, hii ni bidhaa, Forsage ni bidhaa, Forsage ni solution. Kwa mfano wewe ukitaka kupeleka solution, ngoja nitoe video ili tuweze tukaongea. Kwa mfano wewe ukitaka kuuza madaftari unayapeleka uwanja wa Taifa. Mnaweza mkawa mna chat kwenye chat box. Wewe unaenda kuuza madaftari, unaangalia target gani uyapeleke madaftari. Utayapeleka uwanja wa Taifa? Utayapeleka kwenye vilabu na baa? Hapana. Madaftari utayapeleka stationery, sehemu ambazo karibia kuna wanafunzi, karibia na shule, karibia na chuo, kwa sababu wale ndio ambao wataenda kuzitumia hayo madaftari. Na ukiwa unataka kuuza jezi, lazima uwe na target population ambayo unaenda kutarget. Ukiwa unataka kupeleka chanjo, basi peleka maeneo ya hospitali, target watoto wachanga. Kwa hiyo kila bidhaa kuna sehemu husika ambapo unaenda kupeleka. Usipokuwa na targeted group, utaenda kwa watu ambao sio. Kwa hiyo Forsage ni kama biashara nyingine. Ni biashara ambayo ni lazima, ni solution ya matatizo mengi. Kuna vijana wengi hawana kazi. Kwa hiyo ukiwapelekea Forsage, umewapa kazi ya kufanya. Kuna vijana wengi au kuna watu wengi ambao hawana pesa. Ukiwapelekea Forsage, maana yake umewapelekea solution la tatizo la kifedha. Kuna watu wana madeni mengi, hawawezi kulipa ada, hawawezi kulipa vitu, madeni ya kodi. Maana yake ukiwapelekea Forsage, umewapelekea suluhisho, jawabu la matatizo yao. Kuna watu wana ndoto kubwa, wanataka kuwa na magari, kuwa na nyumba nzuri, lakini hawana kitu cha kuweza kuwasaidia kukamilisha hii ndoto yao. Kwa unapowapelekea Forsage, unakuwa umewapelekea kitu ambacho kitaenda kuwalipa, kwa sababu Forsage imewasaidia watu wengi. Kuna watu wametengeneza dola milioni 20, wengine dola milioni 15, wengine dola milioni 5, wengine dola milioni 9, milioni 1, wengine dola 800,000. Kwa hiyo kama kuna watu wamepiga mamilioni ya pesa na umeshaambiwa kwamba hii fursa ya Forsage haina upendeleo, kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa. Wewe na aliyetengeneza wote mna nafasi sawa, na unaweza ukapata hata zaidi yake. Na kuna watu ambao wamepata zaidi hata ya mtu aliyetengeneza ile platform. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Forsage wewe mwenyewe unajipimia unataka kiasi gani, kwa sababu una total control ya maisha yako. Ukienda kwenye ajira, wao ndio wanakupimia wewe, tutakupa mshahara wa shilingi milioni 1 au tutakupa mshahara wa shilingi milioni 2. Forsage wewe ndio unayejipimia unataka kiasi gani kulingana na business unayouza. Forsage ni tofauti na biashara nyingine ambazo kama wewe unauza simu, ukachukua hii simu ukaenda ukawauzia watu. Ukishawauzia watu, nimechukua hii simu nimemuuzia Anande Ulomi. Ulomi atachukua hii simu, atanipa hela, mimi sina simu tena. Inabidi niende nikanunue simu nyingine, ninunue milioni 1, nimtafute Daniel Maro, nimuuzie hiyo simu kwa shilingi milioni 1 na 200,000, ili 200,000 iwe faida yangu. Nikimpatia Daniel Maro hiyo simu anakaa nayo, hawezi tena, mimi sinakuwa sina hiyo simu, inabidi tena nikafuatie mzigo mwingine. Lakini Forsage ni biashara ambayo ukichukua ile product, ile bidhaa, nikaenda nikamuuzia Sarah Michael, ile bidhaa bado ninakuwepo nayo, ninaweza nikachukua hiyo hiyo bidhaa nikaenda nikamuuzia Maneno, nikapiga hela, nikachukua hiyo bidhaa nikamuuzia Mr. Musa Charles, nikapiga hela, bidhaa ile bado ipo haijaisha, nikachukua tena hiyo bidhaa nikaenda nikamuuzia Pili, Richard, Frankie, Betty, Peter, Joram, Moleka, Martha, wote kwa pamoja kwa mpigo mmoja, na kote nikapiga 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 hela. Nikiuza ninavuta, na hiyo hela ninaipata mimi kwenye wallet yangu, hakuna mtu yoyote anayenishikia, hakuna mkopo huku, hakuna mkopo. Mtu akiingiza lazima hela ingie, apokee bidhaa, na kila mtu anakuwa ana bidhaa ambayo anajitegemea. Kwa hiyo ni purely business, lakini ni business ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo wauzaji, wafanyabiashara hawajawa wengi duniani. Wako wafanyabiashara ambao wako active hawazidi milioni 1. Hasa Tanzania hata laki hawafiki. Tanzania walio wako active hawazidi 1,000. Nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo soko bado ni changa, bado unaweza ukaenda ukauza, na ili uuze maana yake ni kwamba usije ukafikiria kwamba ni bidhaa ambayo watu watakuja. Aisee, ndugu yangu, unauza smart contract ya Forsage, hamna kitu kama hicho, kwa sababu hawajui. Ukiwa unauza mkaa, utasema ndugu yangu, naomba magunia matatu ya mkaa. Wauza chips watakuja, watu wa mahotelini watakuja, watu wa nyumbani watakuja, mama ntilie watakuja kununua mkaa kwako, kwa sababu mkaa wanaufahamu. Ukiwa ni fundi garage, watu wenye magari watakuja kwako. Lakini watu wa Forsage, watu wanaotaka fedha, wanaotaka kutimiza ndoto zao, hawajui namna ya kutimiza ndoto zao. Wanatafuta kitu cha kuwasaidia, lakini hawajui kama una exist, hawajui kwamba upo, hawajui kama una biashara ya mapinduzi ya nne ya viwanda, hawajui kwamba wewe una biashara ambayo anapokea malipo mazima mazima, hawajui kama wewe una biashara ambayo una control wewe mwenyewe, haimilikiwi na mtu yoyote. Hawajui kwamba wewe una biashara ambayo hauhitaji kuwa na genge, ambayo huhitaji kuwa na duka, ambayo huhitaji kuwa na godown ya kutunza mzigo wako. Hiyo hawajui kama kuna biashara kama hiyo. Hawajui kama una biashara ambayo ukinunua bidhaa mara moja mchezo umeisha. Hiyo biashara unaweza ukaiuza milele na milele. Amina. Mfano wangu ni mimi, nilinunua level moja $5 nikaiuza mara 17, nikapata zaidi ya $85. Yaani nimeinunua mara moja, nikaiuza hiyo hiyo bidhaa mara 17, bidhaa yangu bado ipo. Nikiamua kulilipua sasa hivi, niende sehemu nikatafuta wateja 100, wote wanainunua na ninapiga hela. Sasa utajiuliza inawezekanaje? Hizo ndizo mapinduzi ya nne. Hayo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda. Hayo ndiyo mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa ukitaka kuyawaza kama watu wazee wa kizamani, lazima uchemke. Inabidi akili yako ichangamke, iwe akili ya kisasa. Tata tata, ushaona codes, ushaona hapa, ushaelewa. Naomba niingie hapo. Faster faster. Yaani pia pia, sharp sharp. Wa Nigeria wanasema sharp sharp. Yaani ushaona, yani akili yako inacheza, ushaona hapa kuna hela. Yaani ushanusa kuna, akishaanza maswali. Sasa hiyo inawezekanaje kuwepo kuna biashara ambayo haina mmiliki? Yes, smart contract. Sasa wale wenye akili sharp sharp pale, yes, pale ndio wanaweza wakaona. Sasa tayari umeingia katika hii biashara. Hii biashara ni lazima utarget unampelekea nani? Unampelekea nani? Usifanye kosa ukachukua tu watu ovyo ovyo. Hii biashara itakushinda. Hii biashara itakushinda. Unaenda kuchukua wachezaji wa Simba au wa Yanga, unawapelekea kanga. Watanunua. Wewe wapelekee mipira, wapelekee soksi, wapelekee viatu, we mwambie hii ni Predator hii. Hii Predator hii anaivaa hii Predator hii Adidas anaivaa Cristiano Ronaldo. Umeona haya magamba yake wameita Devil Scale. Hata kama jina ni magamba, wanasema magamba ya shetani. Yaani buti ni magamba ya shetani, akimaanisha sio kwamba shetani shetani, ni ngumu. Yaani kama shetani angekuwa na magamba, maana yake ngozi yake ni ngumu. Kwa hiyo huyu ukicheza nayo mpira, ukipiga mpira kwenye mvua, uwanja sijui wa wapi, mzee unapiga magoli mwanzo mwisho. Anasema leta. Anasema leta. Unataka kumpelekea mchungaji njumu, anunui hiyo biashara yako na njumu zako kupeleka uwanjani, lazima ujue mchungaji unampelekea bidhaa gani. Suti, mpelekee vitabu, atanunua. Hawa wachezaji wapelekee makoti ya Adidas, wapelekee sijui vile vitu visendos vile visoksi fulani pale, watanunua. Kwa hiyo usipojua biashara yako unampelekea nani, ukatarget, biashara itakushinda. Kwa hiyo alichosema kiongozi Juma kwamba biashara yako unaijenga au unaiharibu, sio wakati wa kujiunga au sio, ni wakati pale umeshajiunga, ila listi yako. Sasa huu mfumo unaoenda kuwafundisha leo ni mfumo ambao unahitaji kuwepo na watu ambao yani wako consistent. Yani consistent na maanisha yani usibadilike badilike. Yani we lenga. Kama umelenga wanafunzi, dili na wanafunzi. Yani we kuwa na power line ya wanafunzi. Ukiwachanganyia humo networker akawapeleka mputa mputa, hawatakaa waelewane. Kama umeamua kwenda parokiani na kukamata watu wa pale, cheza hayo maeneo. Hakikisha umempata mmoja, mmoja kamleta mwingine. Kwa hiyo wewe hata ukitaka kwenda kupiga mkutano, unaenda pale pale unapiga, umemaliza mchezo, unawakuta wote wote pale. Kama umeamua kwenda kwenye vyama vya wakina mama wa Buguruni, basi we cheza hayo maeneo kila siku, hayo hayo maeneo. Kwa hiyo kuwa na power line moja inayowahusu wao na wajitambue, na mafundisho yako yalenge biashara zao, yalenge wao kwamba kwa mfano kama wao ni mama ntilie, basi waonyeshe watafungua hoteli, watafungua mgahawa mkubwa, wapate hela za kufanyia kitu kile ambacho kinaendana na mambo yao. Wanafunzi waonyeshe jinsi ambavyo ajira ilivyokuwa na kazi na kila kitu hivi hivi na hivi hivi. Kwa hiyo maana yake usiwachanganye, watembee. Sasa issue ni hivi, wewe ukiwa unatumia mfumo wa Freedom 12, wewe kitu ambacho unahitaji kujua sana sana, jifunze kufungua wallet. Wallet zote, Token Pocket kwa iPhone, Trust Wallet Android, MetaMask computer. Wewe jifunze kufungua wallet. Jifunze kutafuta zile cryptocurrency, zile wallet kule kama Eva anavyofundisha. Jifunze system yako ya Forsage. Yaani ile system ile. Ukitaka kujua partners ni hapa. Ukitaka kujua kwa upgrade nagusa hapa. Nitaka kujua nani ile ID yangu, ile link yangu hapa. Nikitaka kufanya hiki hapa. Nikitaka kujua hiki hapa. Nikitaka kujua watu wame upgrade hawaja upgrade nachungulia hapa. Nitaka kujua watu wangu wako level namba ngapi ni hapa. Kwa hiyo wewe jua kuichezea system kwa sababu hicho ndicho chombo chako. Yaani wewe kifahamu vizuri kabisa. Yaani hizo elimu, yaani hiyo elimu ya Jumanne hakikisha unaimaster vizuri. Sasa ukishaimaster vizuri, jua namna ya kumsajili mtu na kumpigia simu kumwelekeza namna ya kumsajili. Jua kabisa kama hapa akikwama, hapa jua haraka haraka uweze ukajua tatizo ni network. Ametumia network ya Ethereum badala ya kutumia network ya Smart Chain. Kwa hiyo jua BUSD, BEP20, alafu jua BUS, BNB ile Smart Chain. Kwenye mtu anataka kutumia kompyuta usianze kukimbia. Wewe mwenyewe malizana naye. Jua namna ya kuingiza zile document zile za kuingiza pale ni zipi. Jua linki ambao mtu anapaswa kujisajilia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unayetaka kwenda kuanza huu mfumo siku ya leo, hivyo vitu hakikisha unavijua mwenyewe. Chezea akaunti yako vizuri, uwe guru. Tumpunguzie Eva mzigo, kila wiki anakuja kufundisha kitu kile kile. Yaani tuvipate once and for all, sisi tukafundishe huko huko wenyewe. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, hicho kitu inabidi ujue. Ukishajua wewe uhitaji tena kujua sijui masuala ya sijui earthing, sijui hapo earthing hivi ndio vitakuwa vimepungua kutokea Bitcoin vingapi mpaka vingapi. Kuvijua hivyo havikupatii hela. Sijui mavitu gani, sijui NFT hiyo ndio ambayo iko kwenye nani gani hiyo NFT, hayo kuyajua au kutoyajua kukupatia hela, lakini kujua kufungua wallet, kufanyaje kwa upgrade, hiyo unajua hela iko wapi, hii hela niibadilishe, nifanyeje, niende huku, nifanyeje huku huku, kugusagusa huku, yes, nanunuaje cryptocurrency, natumaje wallet na hivi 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 na hivi. Muelezee mtu wako akukubali na ye, yani duplicate ile knowledge na yeye aweze kujua. Akishajua hicho kitu, vingine atavikuta kwenye Zoom. Saa 7 ipo Zoom ya blockchain, mwambie aende akajifunze huko. We achana na hayo mambo. Yaani we achana kabisa kupoteza na hayo mambo. Mwachie guru atawafundisha. We sasa jua tu Forsage, sifa zake zile, kila kitu, hela inaingia hapa, hii hela haina mmiliki wowote, hii kila kitu, andika vile utakavyoenda kumwambia. Ta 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 ta. Kwanza zile notes zinajieleza. Hamna notes rahisi kama notes ambazo tumetengeneza. Yaani zina kila kitu. Yaani kila kitu. Mpaka recycle maana yake ni nini? Unafunguaje? Yaani kama watu ni wasomaji nyie. Yaani kama kweli nyie ni wasomaji. Notes zile za Forsage kwa lugha ya Kiswahili zimekuonyesha sijui nini smart hii aina nini iko kwenye tatu tofauti, hiki na hiki recycle. Yaani mtu akisoma notes kuanzia page ya kwanza mpaka ya mwisho ni bonge la material sijawahi ona. Mpe material, soma naye, msomee, soma pale, ta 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 ta, hii fafanua fafanua, ingia kwenye system muonyeshe, unaona, chambua chambua pale kwenye system, unaona hapa hapa nilipokea, hapa nilipokea, hapa ikaruka ikaenda ikarecycle. Yaani bora ujue kuchambua ile system, vitu vingine ambavyo havikuletei hela achana navyo. Ile system ile, kucheza cheza na ile system, pale ndipo kuna deal. Sasa wewe ukishayajua hayo, maana yake wewe unaweza ukaongoza timu. Sasa weka target yako. Sasa kama hii target yako ni ya wanafunzi, ili wasije wakakusumbua na kukukimbia wakikuona, waweke kiasi kinachoendana na wao. Usichukue kiasi ambacho tumewapangia wafanyabiashara na wewe ukataka kuwapeleka hao. Tumia akili. Sio kila kitu ambacho nimesema mimi kwenye Zoom ukifate, Fanya kile ambacho kinaenda, kwa sababu mimi sijui kwa ground vitu vikoje. Mimi naongelea hapa kwenye Zoom hapa kwa sababu marafiki zangu wote wanaweza wakaafodi sijui dola 1000, dola elfu ngapi. Haimaanishi yule mtu ambaye yuko kule kijijini yuko wapi, wale watu wataafodi. Kwa angalia yale mazingira yako, wewe ndio kiongozi na wewe ndio mwamuzi, kwa sababu kuna amount unaweza ukaisubiria miezi mitatu mtu hajaipata. Simaanishi kwamba mshushe kiwango. Kuna kiwango ambacho tumeona kinafaa, kuna kiwango ambacho tumeona kinafaa na watu wengi wanaweza wakaafodi. Umeona? Kuna kiwango ambacho tumeweza tukaona watu wengi wanaweza wakaafodi, kwa sababu wewe uhitaji genge kubwa, unahitaji tu watu watatu wanaweza kaanza na level 4, wanaweza kaanza na level 5, 6, vyovyote utakavyoona, lakini tumia akili, usifanye kulazimisha kitu ambacho hakiendi, lakini kuwa reasonable ili hata biashara ile iweze kuwa na thamani na isije ikakuletea genge la watu ambao watakuja kukusumbua. Kwa hiyo ni amount fulani ambayo mtu kweli inabidi ajitoe. Akishajitoa maana yake kweli sio kwamba hela asema leo sinywi bia ngoja niingie huku, haitakuwa na thamani. Lakini akienda akaona ile thamani akaanza hapo na level 4, maana yake ni kwamba it is good, kwa sababu hii hapa amount ni level 4 pamoja na gas fee BNB na BUSD, kwa sababu level 4 X3 ni dola 75, X4 ni dola 75, jumla ni dola 150, ambapo dola 10 ni gas fee ile ya BNB. Sasa hawa watu, wewe ukishamsajili huyu mtu, wewe ulianza na level 4, sawa, na yeye ataenda level 4, X3 na X4. Kwa X3 wewe utapokea BUSD 75 hizi hapa. Kwa X4 upline wako au wewe, basi BUSD 75 zitaenda huko. Itategemea kwamba hiyo hela imeingia katika mstari wako wa kwanza au mstari wa pili. Kwa X4 inaweza ikaenda kwako au ikaenda kwa mtu yoyote, itategemea. Imetegemea kama umetengeneza bottom overflow au top overflow, it depends on anything. Lakini hii hapa ni X3. Sasa katika hii X3 huyu mtu lazima umrithishe. Yaani hiyo sasa ndio kazi yako wewe, kuhakikisha huyu mtu anafungua wallet yake, anatunza wallet, anafanya kila kitu ili na yeye akawasaidie wengine. Sasa huyu mtu, tafuta mtu wa pili. Ukitafuta mtu wa pili, maana yake ni kwamba wewe hapo utakuwa umepokea BUSD 150, lakini hapo wewe ulikuwa umetoa BUSD 75. Kwa hiyo huyu hapa amekurudishia BUSD 75 yako. Huyu hapa amekupa faida. Sasa huyu akikupa faida, maana yake ni kwamba wewe hapa huja recycle, inabidi urecycle ili hivi vyumba viwe wazi, kusudi hawa watu wakileta watu wao watatu, basi recycle zao ziweze zikaingia kwako. Sasa hapa ukishapokea malipo mawili, ifanye iwe sheria, ifanye iwe kanuni, wewe upgrade. Ukiupgrade katika ile 150 uliokuwepo nayo hapa, level ya 5 ni BUSD 80. Kwa hiyo wewe hapa umebakia na salio la BUSD 70. Sajili mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu atakusaidia kufungua hizi slot ziwe wazi, lakini utakuwa umempa upline wako recycle BUSD 75. Kumbuka wewe hapa ulimpa BUSD 75, alafu hapa alipo la tatu ukampa tena BUSD 75. Kwa ulichofanya wewe ndicho ambacho hawa madownline wako watakufanyia. Sasa kwa nini nimekuambia kwamba ukipokea malipo mawili ya upgrade? Hapa naomba mnisikilize, msilete ubishi. Ukipokea malipo mawili uka upgrade, kwa sababu uki-upgrade umeactivate recycle.
Ukiupgrade, andika chini, ukiupgrade umeactivate recycle. Maana yake ni kwamba ile utapokea malipo bila ukomo, lakini usipo upgrade hiyo level itakuwa imepokea malipo mawili, lipo la tatu limeenda juu. Hakuna lipo lolote litakalokuja kwako. Malipo yote ya recycle yatakayokuwa yanakuja kwa watu, malipo yote ya watu wako wakiupgrade, malipo yote ya ukisajili watu wengine, yote yataenda kwa upline wako ambaye amerecycle. Kwa hiyo kurecycle, unaweza kukuta wewe unakosa malipo mengi bila wewe kujijua kwa sababu huja upgrade. Na ndio maana ukiwa huja upgrade umepokea malipo matatu, inakuwekea alama upgrade, kwa sababu lipo lolote litakalokuja kwako katika hiyo level linaenda kwa upline wako. Mimi imeshanitokea, viongozi wengi hapa ishawatokea. Anabanabana juu, anashangaa mbona hii hela imeniruka, mbona sipati recycles, kwa sababu huja upgrade. Ndio maana umepokea malipo mawili, upgrade. Sasa ukisha upgrade, hawa watu wako uliowaleta usiwaambie chochote, kwa sababu wallet zao ni ziko tupu. Wallet zao ziko tupu, awa wallet zao ziko tupu. Hela zao wamekupatia wewe hizi BUSD 150 na umesha upgrade. Kwa hiyo usiende ukamwambia sasa ndugu yangu twende level ya 5. Hapo ni kosa. Kitu cha kwanza, mtafute huyu ndugu yako apokee hela ili mmalizane. Sasa ndo hicho kitu ambacho unatakiwa kufanya. Hawa watu walioingia hawa inatakiwa upambane wapate hela. Sasa umpigie mtu kelele aje apate hela. Sasa kama mtu aje kupata hela, huyo muondoe haraka kwa sababu hakufai. Kama yeye hataki kuja kupata hela, arudishe hela yake. Atakupa wewe hela? Ukimwambia upgrade level ya 11 atakupatia. Kuwa na watu wanaopenda kupokea hela. Tafuta timu ya watu ambao kweli wanapenda pesa, ambaye anaingia kwenye Forsage kwa ajili ya kutafuta pesa. Sio kuja Forsage kufuata mkumbo kama followers. Tumekuja kwenye Forsage kutafuta pesa. Wewe ukishajiunga, ndugu yangu, ukishajiunga, umeshawaunga hawa watu. Amjaje hapa kama mapambo. Hapa unapewa wiki moja hapa. Wiki moja. Wiki moja. Umejiunga wewe, tunakupa siku 7. Hela huo umeshapokea hela, umepata faida, umeupgrade. Wiki moja hii. Yaani hiyo ndo kazi yako wewe. Hawa watu umewaleta wiki moja. Target watu watatu, sajili wiki moja. Kama utakaa nao mkutano, kama utawapigia Zoom ya wiki, kama utaenda nao sijui wapi, kaa nao na watu wake. Wewe umemleta huyu msaidie, wewe umemleta huyu msaidie na watu wake. Kwa hiyo maana yake watu wake hawa wakiwaleta, help them, help them. Yaani hawa watu wapya, help them. Ukiwaleta ukawaacha ukakimbia kwenda kutafuta watu wengine, hilo ni kosa. Leta kwanza, malizana na hawa kwanza ndio uende. Usiwe kama nzige. Nzige akiingia shambani anakula mwindi huu, hajamaliza anaacha, anarukia mwindi huu, anakimaliza hajaacha, anarukia. Sana sana ni uharibifu. Yaani huo ni uharibifu. Hawa watu watatu wanakutosha kukupa mamilioni. Angaika kwanza na watu wengine kwanza, kama hawa hawafanyi kazi wafukuze, tafuta wengine. Lakini hawa watu kama wana njaa, wanataka mafanikio, basi kaa na huyu mtu na watu wake, kaa na huyu mtu na watu wake, kaa na huyu mtu na watu wake, kama ambavyo Bahati amekaa na watu wake, kama ambavyo chuma cha Simiyu kimekaa na watu wake hapo kilipo. Kaa na watu wako, wasaidie. Wao wenyewe ndio wakimbie, wakikukimbia achana nao. Sasa hawa wakifanya kama ulivyofanya wewe, wakachagua watu wa maana na pesa ambayo iko reasonable, ambayo wanaweza wakaitafuta na wakaipata, sio mpaka asubirie miezi miwili kwamba niko natafuta pesa, niko natafuta pesa.
Hii kitu ni ya faster faster faster, money loves speed. Tafuta mzigo, maliza mchezo. Sasa naomba hapa tuelewane. Angalia wewe ulivyopokea watu watatu, nini kilitokea? Ulipopokea watu, ulipopata hawa watu watatu, huyu hapa na huyu hapa, malipo yao haya hapa yaliingia kwako, na haya malipo yako yalikuja hapa na umesha upgrade, ila lipo la huyu hapa lilienda kwa upline wako. Sasa huyu hapa maana yake haya malipo mawili yanafanana na lipo hili na hili, yataingia kwa huyu, na huyu malipo haya mawili yataingia kwa huyu, na huyu hapa haya malipo mawili yataingia kwa huyu. Sasa je, lipo la huyu hapa, lipo la huyu hapa, lipo la huyu hapa, haya hapa ni ya kwako. Si ta ta fyu ta ta fyu ta ta, kama hivi. Ndio formula, haibadiliki. Hii formula ni lazima huyu apige recycle, huyu lazima apige recycle na huyu apige recycle. Ili wewe upige recycle nyingi, inabidi uhakikishe huyu jamaa anapiga formula watu watatu watatu. Dai kaba huyu mtu alete watu watatu. Ndio hiyo, ndo hayo ndo malipo yako wewe ya kumfundisha. Hayo ndo malipo yako wewe kusafiri kwenda kumfata. Kwa nini ulete mtu mmoja, aleta watu watatu hapa? Hamna mchezo. Sote kila mtu tufanye kazi sawa sawa. Kwa sababu akishaleta mtu mmoja hapa anapunguza speed yako wewe level 12, anakupunguzia mapato yako. Mapato yako anakupunguzia kwa sababu hapa kuna BUSD 75 za huyu, BUSD 75 za huyu na BUSD 75 za huyu. Unganisha na BUSD 75 za huyu na BUSD 75 za huyu. Huyu akileta mtu mmoja mmoja mmoja, wewe upati recycle, wewe kwako ni sahau. Lakini inabidi upige malipo matano. Malipo matano yakamilike. Yakamilike kwa watu kufanya kazi. Sasa ukiwa unawapoteza muda, sasa hawa watu wa focus kwenye Freedom 12, yani asiwe na mambo mengi. Yeye ajue kwamba nimesha nani na sajili na wiki moja nilete watu watatu wa kiwango wa to duplicate, wajiunge, nitengeneze recycle, usogee. Umeshaingia hapa huu mzigo hapa. Umepokea malipo mawili upgrade. Upgrade. Yani hiyo ni sheria. Sheria wewe jitungie wewe, apply ni upgrade. So akisha umepokea, amepokea, amepokea upgrade. Maana yake wewe sasa utavuta BUSD 80, BUSD 80 za huyu, utakuwa jumla una dola 230. Alafu huyu hapa upline wako atavuta BUSD 80 pia. Umeona hapa upline wako alivuta BUSD 75, sasa hivi kavuta BUSD 80. Wewe ukishapokea hiki unachotakiwa kufanya ni nini? Sasa ukileta ujanja ujanja wewe na watu wako wataleta ujanja ujanja. Inabidi uwe mwaminifu, uwe na nidhamu, upgrade, nenda level ya 6. Wewe uwezi ukawa wewe hauko level ya 6. Yaani wewe hauko level ya 6 afu unataka wenzako upgrade, unatafuna BUSD. Hata upgrade, wacha na wenyewe wale kama ambavyo wewe unakula. Na wenyewe watandike BUSD kama ambavyo wewe unakula. Kwa yani formula hii inabidi mbane kila mmoja. Wewe umesha upgrade, umemaliza, wewe ushamaliza kibarua chako. Sasa usije ukamkaba huyu aisee, sasa nimesha upgrade na wewe upgrade. Hapana. Kwanza pokea, pili upgrade. Pokea upgrade, pokea upgrade. Na wewe ukipokea upgrade unakaa nazo za nini? Usikae hapo, nenda level nyingine. Hii ni biashara ambayo inabidi sote tumalize hili zoezi. Kwa sababu utakuta watu wengine tumemaliza, wengine hawajamaliza. Sisi badala ya kwenda kuhamia kwenye phase ya pili ya kununua cryptocurrency, tunahangaika na watu ambao hawajamaliza. Wakati hili zoezi miezi miwili mchezo umeisha. Miezi miwili mchezo umeisha. Baada ya hapa hawa watu walioingia, hawa watu tuwasaidie. Hawa watu tuwasaidie. Vile vile hawa watu sasa hivi ni zamu yao, leteni watu wenu. Leteni watu wenu. Kwa hiyo tunategemea kama Zoom leo anafika watu 100, basi kesho tukute watu 200, siku nyingine wawe 400, siku nyingine wawe 800. Hapo ndio utaona kazi inafanyika. Lakini ukiona watu hawaongezeki, Ni wale wale. Jua hapa hamna kitu kinachoendelea. Umeona hapa idadi, ulikuwa peke yako, baadaye ukawa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sasa ili kundi hili la watu 9 inabidi lilete watu. Watu wenu wako wapi? Anayetafuta watu ni wewe pamoja na hawa watatu. Kabeni hawa watu. Huyu akabe watu wake watatu, huyu akabe watu wake watatu, na huyu apate akabe watu wake watatu. Wewe utakuwa unamuuliza watu, wewe unamuuliza huyu, huyu anamuuliza. Maana yake hawa watu wakifanya kazi yao, ili kundi litakuja. Kwa hawa wote hawa, kila mmoja atapokea malipo, atarecycle. Huyu atapokea malipo, atarecycle. Huyu atalipa, atarecycle. Kama wewe ambavyo umepokea malipo matano, na huyu naye atapokea malipo matano, na huyu naye atapokea malipo matano. Au hapa malipo mawili, wamepokea malipo mawili, mawili wamepokea, wana upgrade. Kwa waki upgrade, hawa jamaa pia watapokea malipo ya ku upgrade. Sasa wakishapokea malipo ya ku upgrade, wamepokea wana upgrade. Kwa hiyo na wenyewe watakuja wata upgrade level ya 6, 160 huyu, 160 huyu utapokea 320, jumla utakuwa na 390, na huyu hapa ata upgrade 160. Upline wako sasa hivi atapokea lipo la 160. Wewe unavuta na yeye anavuta. That is business. Na hiyo ndio itakuwa ina raha. Umepokea hiki kitu ndugu yangu, acha story. Acha kupoteza muda. Acha kupoteza muda. Acha ujanja ujanja. Nenda level. Usipoenda na watu wako watabakia pale. Hiyo ni roho ya kimaskini, nitakurudisha nyuma. Wallet yako haiwezi ikajaa kama unang'ang'ania BUSD 300. Utapata BUSD kama umeng'ang'ania BUSD 160. Umeona huyu hapa ameupgrade 160. Ameupgrade hapa BUSD 320. Kachukua BUSD 320 ka upgrade. Nini kilichotokea? Kilichotokea haina shida, piga kazi. Ukipiga kazi hawa watu watakuja. Wakishakuja hawa watu wote wanafanya kitu kile kile. Hiki kitu ni mwendo mmoja. Maana yake hawa watu wakishapokea, wakiupgrade 320, 320, wewe ulitoa 320, sasa hivi wewe hapo umepokea dola 640. Wallet yako inakuwa na 710. Kama huko nyuma ungekuwa huja upgrade 710 ungeitoa wapi? Na hapa ilikuwa hii ni BUSD 75. Sasa maana yake usipo upgrade hata zile recycle, umeona hapa naweka malipo mawili mawili, lakini kiukweli ni malipo matano, kwa sababu lipo la huyu lako, lipo la huyu lako, lipo la huyu lako. Maana yake kwa hiyo hii hela itakuwa ni kubwa zaidi. Mwezi mmoja umeisha, ushafunga miezi level 7. Mwezi mmoja umeisha, ushafunga level 7. Mwezi mmoja level 7. Kwa hiyo unaanza mwezi level ya 8. Yani wiki ile ya kwanza umeenda level ya 8. Level ya 8 ni 640, acha kigugumizi, upgrade. Utabakiza zile recycles, lakini wewe umepokea malipo mawili, nenda ili na watu wako na wenyewe waje uwavute, njooni na nyie level ya 8. Atasema sasa tunapambana, tunapambana hapa. Mwambie njooni level ya 8. Sema ndugu yangu tunapambana hapa. Tunapambana, hawa jamaa wamekuja, hawa walivyokuja, hawa waka upgrade, hawa wamepokea waka upgrade, waka upgrade, waka upgrade, na wenyewe wata upgrade. Kwa hawa wakiingia, hiyo hela inapitishwa, inapitishwa, hela inapanda, inaenda, inaenda, inaenda. Kila mmoja hapa anapokea cha kwake, wa recycle anapokea, wa chochote, malipo yako matano umepokea, unachukua malipo mawili, una upgrade. Lakini anza kwanza ku upgrade. Uki upgrade maana yake kila mtu akipokea malipo mawili ana upgrade, afu yanakuja mengine unapokea. Haya, hapo ukipokea malipo ya level ya 8, 640, 640, 1350 utakuwepo nayo kwenye wallet. Usinge upgrade, si ungebakia na kale ka 700 kako. Sasa hivi ume upgrade hapa, siku na 1350, siku na marecycle yamekuja huko. Usipoteze muda, nenda level ya 9. Dola 1250, utabakia na BUSD 100. 100 hizi ni kwa sababu sijaweka lipo la huyu, la huyu, la huyu. Hapa utakuwa na hela nyingi sana. Sasa ukisha upgrade hapa, kabla hao hawajawakaba, tuhakikishe kwamba watu wapya wameingia. Watu wapya wakiingia wengi, maana yake zile hela zitapelekwa, zita upgrade. Hizi hela ni kwa upgrade. Upgrade, tulia. Sio unachukua hizi hela unaenda kununulia coin. Hizi hela ni za ku upgrade, upgrade. Jilipe mshahara wewe kwa kupata hela ya kula, utapata recycles hapa, utapata lipo utapata hizi recycles hapa.
Zile sasa ndizo hela zako za wewe za kula. Utapata hela ya kusave, wallet yako iwe na hela. Sasa maana yake umeenda hapo, ume upgrade na watu wako pia wata upgrade haraka haraka. Kwa watakurudishia ile 1250 na watakuongezea nyingine. Kwa ujumla hapo utakuwa na BUSD 2600. Kumbuka ulianza na BUSD 75. Hapa zimeshakuwa BUSD 2600. BUSD 2600 ni zaidi ya milioni, karibia milioni 6 na laki, milioni 6 kama na laki 7. Hii milioni 6 kama na laki 7. Hii hapa. Hii hapa milioni 6 hii. Milioni 6 kama na nusu na laki 7. Sasa milioni 6 na nusu kwa mwezi mmoja, yani mwezi mmoja umepata milioni 6. Hicho ni kitu kidogo. Ngoja tuulizane. Mwezi mmoja, huu hapa si ni mwezi mmoja? Hiyo ni hela ndogo. Milioni 6 hii ni hela ndogo. Ungekuwa upo kwenye Forsage ungekuwepo nayo. Sasa kumbuka hapa sijakupa na hizi recycles, sijaweka. Hapo sijaweka malipo ya X4. Kwa hiyo mtu anayefanya kazi katika mfumo ana hela. Hela zinakuwepo kila siku zinakuja. Vihela vidogo vidogo vinakuja. Kwa hiyo unakuwa na hela ya kwenda kwenye kufanya biashara, unakuwa na hela ya ku-upgrade, una hela ya kula na una hela ya kusave. Umepokea haya, nenda upgrade. Uta-upgrade hapa 2500, imeondoka, imebakia 100. Lakini hawa watu wako watakupa wewe BUSD 2500, 2500, jumla watakapokupa BUSD 5000. 5000 ni milioni 12 na nusu. Milioni 12 na nusu hii. Hii milioni 12 na nusu hii. Hapa mwezi mmoja na milioni 12 na nusu unaichezea. Tena hapo sijaweka recycle, sijaweka kitu gani. Ndio maana naambia Forsage inaenda. Fanya kazi kwa sababu unajua itakulipa. Wewe huko hela iingie huko chini itapanda. Ila hela ikiwapo kuna sehemu fulani inakwama. Watu wanaondoka tu wanaenda, yani mnawaona tu wanafanya vitu ovyo ovyo. Jua ni kwamba wanawakwamishia biashara wao wenyewe. Ili system lote linakufa lote. Mmoja tu hapa akianza kuvuruga, basi mchezo umeisha. Ndio maana mmoja akivuruga, huyu mtu aondolewe au hapa wamruke. Wakishamruka hii biashara iende. Nguzo ya umeme ikivunjika, ikabakia imevunjika, umeme hautaenda, inabidi muitoe hiyo nguzo. Baada ya hapo wewe nenda level ya 11. Level ya 11 ni dola 5,000, utapokea dola 5,000, dola 10,000. Hapa tunaongelea milioni 25. Hapa tunaongelea milioni 25. Yaani umepanda level ya kukupa wewe malipo makubwa. Na watu wako na wenyewe nao watapanda level ya kuwapa malipo makubwa. Wakipanda level ya kuwapa malipo makubwa, wewe imepokea. Kwa wewe upline ukiwa ndio unakwamisha mchezo, basi manake hujui unachofanya, unahitaji semina elekezi. Miezi miwili hapa unachezea milioni 25. Miezi miwili milioni 25. Hata ukiamua kuondoka una milioni 25 yako. Unaweza ukanunua gari yako kali safi, au kiwanja safi, au kakaduka hapo. Lakini mchezo haujaisha. Nenda level ya 11 hapo, level ya 12, nenda level ya 12. Utapokea dola 9,900, 9,900, jumla utakuwa umepokea dola 20,000, milioni 50. Usipoenda level ya 12 utabakia na milioni 25. Ukienda level ya 12 utakuwa na milioni 50. Sasa hapa kumbukeni hizi hapa ni malipo ya watu wawili, la huyu na la huyu. Kwa hiyo 10,000 ya huyu, 10,000 ya huyu. Kumbuka kuna 10,000 ya huyu, 10,000 ya huyu, 10,000 ya huyu. Kwa hiyo hapo ni dola 50,000. Ipo hapo dola 50,000, hapo ni zaidi ya milioni 120. Sijui niwaelezeje ili tuelewane. Sasa hivi vitu vingi vimesha, yani vitu vingi hizi haya mapower line yenu sasa hivi mengi yameshavurugika. Sasa ifike sehemu uanze kusafisha upya. Safisha upya. Ikiwezekana sasa hivi tafuta watu wengine watatu, anza kutengeneza Freedom 12. Alafu hawa wengine endelea nao na mfumo waliokuwa wameuzoea. Yaani wewe ukiona hapa hamna chochote kinachoendelea. Yaani hapa hela watu kila siku unaenda kwenye mikutano, unapiga mikutano ndio, watu wanasajiliwa, alafu hakuna mzigo wowote unaoingia. Basi wewe jua kabisa kuna sehemu fulani, kuna mirija sehemu ambapo hela BUSD zinakwamia hapo. Kwa watu hawaendelei, wako pale pale level ya 5, miezi 6 yuko level 5.
Huyu mtu jiulize kabisa ndugu yangu, kama yeye hataki kupokea hela, hawezi kukupatia hela. Yaani kama mtu hataki kupokea hela, kwa sababu ku upgrade ni kupokea hela, kufanya mikutano ni kupokea hela, kualika watu kwenye Zoom ni kupokea hela, kuenda kwenye mikutano ya viongozi ni kupokea hela. Kama mtu hataki kupokea hela, usije ukategemea kama atakusaidia chochote. Hawezi kusaidia chochote. Shawaambia undugu, urafiki kwenye biashara achana nao. This is business, tuelewane jamani, hizi ni business. Undugu tutakuja kuuleta tukishapiga hela baada ya halving. Mwaka kesho tumeshanunua cryptocurrency, tumefunga mzigo huko pale. Sasa ndio tuanze undugu, tuanze kucheka, tuanze kusafiri, tuanze kupiga umbea, tuanze kupiga mastori, sababu tunajua tulishafanya kazi, tumemaliza, tunasubiria mavuno. Huku tuko tunaangalia. Lakini muda wa kazi sasa hivi, muda wa kazi sasa hivi hakuna mchezo. Anayekukwamisha achana naye. Yaani wewe anayekukwamisha achana naye. Anayeharibu timu yako pambana naye. Anayekukwamisha achana naye. Anayeharibu timu yako pambana naye. Niite na mimi na wengine wote tupambane naye, kwa sababu tumeleta hili kundi hapa. Hili kundi limetuamini sana. Angalia mpaka sasa hivi watu wako 95, account 95 ziko live. Kuna wengine wako 4 5 wanatuamini, wanataka kukusikiliza. Sio kama wananisikiliza kwa sababu wanapenda kunisikiliza, wananisikiliza ili wapate hela. Kusipokuwa na hela hawatakaa wanisikilize hata siku moja. Kwa hiyo sisi tuna mission, tuna mission ambayo ni lazima ifike. Focus on having. That is our eyes. Yaani waonyesheni ile picha ile. Yaani waonyesheni ile picha. Ile picha. Yaani waonyesheni hapa kitu tunachofanya. Tunachofanya ni hiki hapa. Yaani waonyesheni hapa hapa, sekunde chache tu nitawaonyesha. BUSD, yaani waonyesheni hiyo picha. Yaani waonyesheni picha. Picha yetu ni hii. Sasa ngoja ni send share BB hapa. Hapa hapa. Nawaonyesha hapa kitu kimoja. Okay. Haya, tayari nishaipata. Share sasa. Share screen. Hiki hapa. Hiki ndio sisi tunafanya hiki. Hiki hapa. Hatutaki story nyingine, hatutaki kitu kingine chochote. Na share tena, naona hapa share screen. Haya, mnaona hapa. Hiki hapa, hiki ndio tunacho, hiki hapa. Huu ndio kiongozi yuko hapa. Hili ndio li Achievers. Hili hapa ndio li Achievers. Sio mimi, sio Eva, sio Edita, sio Pasco, sio Lightness. Hii ndio Achievers. Mr. Mrs. Achievers ndio katuonyesha hapa 27 mwezi wa 3 2024. Hawa watu wengi ni maskini. Hawa watu wengi ni watu ambao hawana kazi. Hawa watu wengi ni watu ambao hawajui. Tumewaweka, tumewaleta, tukawaandaa hawa watu matching. We match, we match, we match, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Fanya kazi, pata hela, fanya kazi, pata hela, tunza, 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 tunza. Huu mzigo ukishakapatikana, halving itafika. Mwaka kesho utafika ukiwa una hela, utanunua cryptocurrency za kutosha, cryptocurrency ambazo ni salama, cryptocurrency ambazo zina uhakika wa kupanda, cryptocurrency ambazo viongozi wameassess, wako tayari kuweka reputation zao kukuongoza wewe. Ukishanunua zile utakuwa salama. Sasa inawezekana wewe, kuna mtu mwingine labda ana uwezo, hata akipata hasara haina shida. Wewe hata akiibiwa, yani alishazoea, yani yeye ni risk taker, aibiwe afanye nini hata ajali. Wewe ambaye focus yako hii, maisha yako yanategemea Forsage, Maisha yako yanategemea, yani ndoto zako zinategemea upokee malipo ya level 12. Ndoto zako zinategemea kununua cryptocurrency sahihi. Ndoto zako zinategemea halving. Maana yake kuwa serious, kuwa serious, kuwa na nidhamu, focus. Imeonyeshwa hapa, macho yako yawe hapa, vitendo vyako, kazi yako, maneno yako, matendo yako. Ni mwaka mmoja tu, ni mwaka mmoja peke yake. Kwanza muda umeshaenda sasa hivi, zimebakia siku miezi 10. Tunaenda mwezi wa 3. Kwa hiyo ni siku vichache tu. Sasa kama wewe unasema una miaka 30 leo, umeteseka miaka 30 yote, utashindwa kweli kuvumilia mwaka mmoja kujitesa, kuteseka sasa hivi mwaka mmoja? Mimi nadhani tumeelewana. Nadhani tumeelewana viongozi. Freedom 12 ndio habari ya mjini. Freedom 12 ndio habari ya mjini. Kwa mtu yoyote anayetaka kwenda kujifunza Freedom 12, aanze kwanza na kujua kufungua wallet, kutuma wallet address, kujua zile BUSD na BNB zinakaa wapi, zinakaa hapa, wallet zinafanyaje, kumtumia wallet kiongozi ili anitumie cryptocurrency ili wanunulie watu, na uweze ukawafundisha na ukaonyesha. Jifunze kufungua akaunti yako ya Forsage. Anza tena, ikiwezekana kesho, yani nitamuomba kiongozi atakayefundisha kesho. Nitamuomba kiongozi anayefundisha kesho. Kuna mtu hapa anataka kushare kitu, ngoja ni mblock kushare. Nitamuomba kiongozi anaye kufundisha kesho. Yaani kesho tufundishe system 2. Yaani leo mwendelezo wetu somo langu liweze likaleo maana. Kesho kiongozi afundishe system 2. Mambo ya leadership hayo tutapiga tu siku nyingine. Yaani ifundishwe system ya Forsage. System ya Forsage iko hapa. Ukifungua hivi unafungua hivi. Ukifungua hivi unakutana na hiki. Ukitoka hapo unakutana na hiki. Ukitaka kujua watu wako wameupgrade, angalia hapa. Ukitaka kujua watu wako waliorukwa pesa zao wako hapa. Ukitaka kujua watu wako waliopokea hela angalia hapa. Ukitaka kujua timu yako ina watu wangapi, angalia hapa. Ukitaka kujua hivi hivi. Kwa hiyo tujifunze vyote. Alafu toka changanya masomo ya wiki iliyo ya aliyofundisha Eva, changanya na hili, maliza mchezo. Mambo ya blockchain saa 7 mchana. Mambo ya sijui ya Forsage sijui amefanyaje Jumatatu utawakuta viongozi pale kwenye mamikutano, wacha wapige. Na wewe piga piga hiyo Forsage hiyo, piga piga, mpe material asome. Ukimaliza fuata taratibu. Fuata taratibu. Wiki moja mtu wako awe ameshafanya. Yaani wewe mwajibishe mtu wako amalize kazi yake wiki ya kwanza. Mchezo umeisha. Umepokea malipo, upgrade. Tuna baada ya ku-upgrade, mwambie ndugu yangu nime-upgrade na kusubiria u-upgrade. Sasa ili u-upgrade unafanyaje? Pokea hela, msaidie apokee hela ili upgrade. Aha. Amepokea, ame-upgrade. Na wewe umepokea upgrade. Na upline wako amepokea upgrade. Na yule amepokea ame-upgrade. Ukifika level ya 10 u-upgrade tena. Wengine umefika level ya 10, wengine watakuja level ya 10 au upgrade tena. Wengine level ya 10. Kwa kila wiki watu, I mean level ya 12. Kila wiki tuanze kupokea watu wa level 12. Kila wiki wameingia kwa wallet zao zimepokea level 12, kaeni hapo, subirieni. Subirieni cryptocurrency zishuke. Ndugu zangu, mimi natumai tumeelewana bwana. Tumeelewana. Kama mmenielewa sema tumekuelewa. Woyo. Kama mmenielewa, yaani kama mmenielewa, hebu anzeni kuweka video hapo mapema mapema hapo nione. Nisipoona video najua fulani hawa hawajaelewa hawa. Yaani hawa watu wana vichwa vizito. Yaani wale watu sasa leo nitajua watu wenye vichwa vizito. Yaani wale hata darasani walikuwa wakiambiwa 1 kujumlisha 1 ni ngapi? Anasema 7. Yaani so moja kujumlisha 1 ngapi? 7. Mwalimu anambia shika hapo mgongoni. Wa wa wa. Sasa kama aka kadogo kamshinda kuelewa, hebu nionyesheni, nionyesheni. Mwambie tumekuelewa. Woyo woyo woyo. Afu kesho mnaanza kuapply. Kesho mnaanza kuapply. Kama wewe upati hela ni shauri yako. Shakufundisha Freedom 12, upati hela shauri yako wewe mwenyewe. Anza haya majamaa kama yamelala hayakupi hela, achana nayo. Wewe achana nayo, tutakutana nao. Au majamaa tutakutana nao kwenye Zoom. Wewe watumie tu, watumie link tu waende kwenye Zoom. Tafuta watu wa maana, anza nao. Watu wengine wakikukwamisha itafika halving huna hela. Bora katafute wengine wapya, nenda nao katika mfumo unaoeleweka. Hawa wa zamani wakiibuka tena Endelea nao. Na waunmute hapa, kelele ziwe za hatari hapo. Allow participant to unmute, allow participant to unmute themselves. Tia pale ask to unmute. Ishawaomba mji unmute pale. Nitahesabu 1 mpaka 3. Nikishasema msema tumekuelewa, alafu woyo zungusha zungusha, alafu anaanza kuhesabu. Weka video kama umenielewa,
Na hakuna mtu amekuja kukuonyesha
Kuelewa oyo.
kama kichwa chako ni sharp sharp, anaanza kuhesabu 1, 2, 3.
kama alivyo. Hakuna aliyekuja hapo, basi hapo.
Tumekuelewa. Woyo woyo. Michael sioni, Michael sioni.
Kuelewa.
Michael sioni.
Kuelewa.
Yes.
Woyo.
Nyororo, nyororo.
Kwa hiyo wale
Kuelewa.
Freedom 12 vizima hamwezi.
Sofa nzuri sana.
Kuwa akhi hali
Yes.
Iya bwana, hatari.
Mtu huyu jamani hatari.
Twende kazi, twende kazi, twende tukapige kazi. Yes. Sasa vijana tuko juu, ndio.
Hongereni sana viongozi.